Hallelujah. Amen. Thank you, Pastor Elizabeth and Reverend Evans in absentia and all of you. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwa hapa. I think this is my second or third time to be here. Nilikuja ile siku ya caravan, nikakula hapa ndani samaki, nikakuja tena kuongea na wake wa wachungaji. This is the third time. I'm very grateful. Mi naitwa Pastor Agatha Elmelda. My husband anaitwa Nyambegera Dennis. Is a bishop from Kitutu Chache North. Lakini kwangu ni Kitutu Chache South huko Mosocho karibu na Cardinal Otunga. Mimi nimeolewa over 28 years with one husband na niko na watoto wanne kwa neema ya Mungu. First born ako 25 years, second born ako 22, third born ako 17, last born ako 12. Na kwa neema ya Mungu ni mtumishi wa Mungu, ordained pastor. Na vile mama amewaambia, by the grace of God I preside the bishops and pastors' wives Kisii County. Kwa neema. Amen. So nimeshukuru kwa sababu ya theme of the conference. Mi napenda wamama kwa sababu mimi ni mama. So nikiongea msinione kama special, hata mimi niko hapo. Najua I'm just a monter for now. Lakini nikiamka nimeosha masufuria, nimepika na kuni, hata wengine mmepika na makaa, lakini mimi nimepika na kuni. Ndio nikajitokelezea hapa sasa. But I'm a mother. Praise the Lord. So the power of a settled woman. Na Pastor Elizabeth ameanza vizuri sana kwamba mama ndiye anaanza kelele. Sisi ndio tuko na kelele, si ni ukweli? Hata shida ikitokea kwa family ni sisi. Vile amesema, kumbe hata mimi niko hivyo. Mimi ninaongea mpaka my husband ana, hebu tulia. Hata sijijui kama napiga kelele. Somebody was asking, can a mother prepare children in the morning to go to school without shouting? Can we? We cannot. Like shouting ndio watoto wanasikia. Si ndio hivyo? That's how we are wired. Hallelujah. But we need to be settled because we are saved and we know that the Lord will enable us not to be like any other woman. You need to be, your home to be peaceful, your life to be secure, and your place to be a resting place. You know, home is where we run to. If I come here and I preach and I'm not happy, let me find happiness in my home. In my home. If your children are chased and hurt out there, wakikuja nyumbani wafanye nini? Wapate amani. Kwa hivyo mi naanza kusema ya kwamba a settled woman ama mama mwenye atakaa katika utulivu ni mama yule atajua kubalance vitu. Wakati hatujaangalia mama ametulia, mama amepumzika, mama amekaa na amani, tunaangalia mama ambaye hajatulia mawazo yake, mama ambaye boma yake haina amani, mama ambaye hana usalama, kwa sababu nyingi. Na sababu kuu ni mama hajajua kubalance kitu. Pastor Elizabeth ametangulia kusema juu ya Deborah. Ningependa tusome Judges chapter 4 verse 4. Projector, utakuwa una project very swift. 4. Judges. Tukijua kubalance vitu, hatutakuwa na kelele kwetu. Hatutakuwa insecure. Hatutakuwa watu wa kuhangaika. Now, the Bible says, now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, charged Israel at that time. So if we can start Just that, just verse 4. Now Deborah, that is you. You can put, I can say, now Agatha, a prophetess. It talks of ministry. Wewe ni worshiper, wewe ni mama pastor, wewe ni deaconess, wewe ni usher, wewe ni evangelist. It starts with you. The wife of Lapidoth. That means Deborah alikuwa na mume, alikuwa na boma, alikuwa na watoto, alikuwa na kuku kama wewe tu. Bwana asifiwe. Judge Israel. She was a judge. Hiyo inamaanisha maybe alikuwa ameajiriwa kazi, alikuwa na kwa mwalimu, alikuwa anafanya kazi ama alikuwa na biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama unaambiwa aliweza kubalance hizo vitu. Shida kubwa inaleta shida kwa familia zetu ni kwa sababu hatujajua kubalance. So unaenda kanisani vile mama amesema, huku acha mboga nyumbani, ukirudi hiyo boma itakalika. Unaenda kazini, kanisani mahali unastahili kuja kuhudumu, unasema hata pastor anajua tunatafuta pesa, na pastor pia atakukasirikia. So these things, if God will give us the grace to balance, God will bless us. Songs of Solomon 1:6. Please not look at me, she said, for I'm swarthy. I have walked out in the sun and it has left its mark upon me. My step-brothers were angry with me and they made me keeper of the vineyards, but my own vineyard I have not kept. Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes 7:18. It is good that you should take hold of this. From that withdraw not your hand. For he who fears and worships God will come forth from them all. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Biblia inatuambia hapa, hiyo Songs of Solomon 1:6 inasema tumekuwa wamama wa kuhangaika sana katika mambo mengi, lakini tumeacha kujishughulikia. Kelele zingine zenye ziko nyumbani ni sisi tumejiachilia, hatujijali, mpaka mimi included. Kuna wakati hata naweza pika na nisionje chakula, niko very busy. Kuna wakati unafanya kazi hata uogi, wewe ni akale migete, yani kametoka kwa shamba, hata kawezi kujitoa michanga, kako busy. We don't have even time to sit down and rest. If I come to Reverend's home, nikikuja kwa Reverend, tuanze kuongea na Pastor Elizabeth. Sioni Reverend akienda jikoni atupikie kachai. Aseme sasa Elizabeth ako na Agatha, wacha nipike chai. Lakini unaona Nyambegera akikuja kwako, si utaenda kuwapikia kachai? So wamama tumeitana hii conference tufundishane vile tutatunza nyumba zetu na watoto wetu na kanisa. Lakini hakuna mtu mahali anafundishwa vile anatutu. Mzee amewahi fundishwa ukikuja akuletee slippers. Am I in the wrong place? Talk to me. Mzee wako ukikuja atakuletea maji moto. Ni wachache wale Mungu amekomboa na ukisii na umila. Praise the Lord. Lakini sisi tuko hapa tufundishane kuchunga wazee, kuchunga kanisa, kuchunga watoto. Lakini nani anakuchunga? Sema raha anajipa mwenyewe.
Mwenyewe, my friend. Kama mzee wako anakupa raha, na wewe jiongezee. Utakuwa very peaceful. Vile tumeambiwa, keep your own vineyard, care for yourself. Watu, yani kitu kimetusumbua, siku mzee wangu aliniona, kuna attraction aliona. Wakati amenioa nimefika, ninaacha maintain the attraction. Si tukienda town atakuwa anaangalia mwenye amejimaintain, si hiyo italeta kelele. Nitamwambia unaangalia nini na yeye? Oikarigereria oyo osirete buya. Keep your own vineyard, care for yourself. The Bible said in Ecclesiastes 7:18, avoid extremes. Avoid extremes. Wacha mama kushikilia. Create time for church. Create time for your children. Create time for this man. Mwanaume kwetu ni baraka. Mimi nimehubiri Marani na siku moja wamama wawili wakakosana. Mmoja ni single mother, mmoja ameolewa. Huyo mama aliomba maombi mpaka nikasema kuna vitu tuko nazo na hatujui kwamba ni za maana. Alipiga magoti akasema, Mungu si unipatie mwanaume na panda na yeye kwa kitanda. Mungu si unipe mwanaume nafua trouser ninaanika. Nikasema hata kufua trouser kumbe ni baraka. Kuna mtu anafua madress, hana suruali, hana shati. Na mimi hapo nafua nikigombana. Wengine mumehama kitanda na kuna mtu anasema, wangapi tumehama kitanda? Na hukujua ni baraka kupata na mzee kitandani, na wengine tumetoroka tuko keji yetu na mzee ako geto yake. Praise the Lord. To avoid extremes. So, a settled woman, number one, must have knowledge of so many things. Ukisoma Genesis 3:15, Biblia inasema hivi, there is an enmity Mungu aliweka kati ya mwanamke na nyoka ambaye ni shetani. Mwanamke upende usipende, wewe na mashetani mko na vita, na ni Mungu aliweka. Na Mungu akasema hivi, mbegu ya mwanamke itaponda kichwa cha nyoka na nyoka atauma mguu wa mwanamke. So hiyo uadui uko, usipokuwa na knowledge utasumbuka sana. Knowledge ya kwanza unafaa kujua wewe ni msaidizi. Biblia inakuita msaidizi. Genesis 2:18. It is not good for a man to be alone. I will make him a helper suitable. Msaidizi. Nikikuita unisaidie, imagine siwezi. Mimi nimekuita unisaidie, unisaidie. Na ndio unaambiwa katika John 14:16, msaidizi mwingine ni Roho Mtakatifu. So mama, usipojua wewe ni msaidizi, hautawahi kusettle. Utakuwa unapambana na huyo mzee, utakuwa unapambana na mashemeji, utakuwa unapambana na kila kitu. Can you imagine the church without the Holy Spirit? Kanisa itakuwa bila Roho Mtakatifu? Hata ibada tutafurahia. Hivyo nafasi ya Roho Mtakatifu katika kanisa ndivyo mama alivyo katika kila mahali. Wanasema chumvi huwezi kuiona katika chakula, but you will feel the absence of salt in food. That is all a mother is. Wakati tumejijua kwamba mimi nimekuja kwa hii boma, mimi nimekuja kwa hii kanisa, mimi niko kila mahali kama msaidizi, nisaidie mzee, nisaidie watoto wangu, nisaidie kanisa, hakutakuwa na vita. Number 2, you are a builder. Wewe ni wa kujenga. Proverbs 14:1 inasema, wise we can build with wisdom or we can destroy. Hizo nguvu mbili wa mama tuko nazo.
Tunaweza kujenga na tunaweza kubomoa. Inategemea unachukua nguvu gani. Another thing you need to know, Mungu anatutetea sana. That is why wamama hatuhitaji kupiga kelele wakati tumeokoka. Hapana. Biblia inasema katika Petero wa kwanza 3:7 na Malaki 2:14. Kwanza ukianzia kuanzia 10, Malaki 2 kuanzia 10 uteremke mpaka 15. Unaambiwa wanaume wameambiwa wakae na hekima na sisi. Wakikosa kukaa na hekima na sisi, nini yao inazuiliwa? Ni nini yao inazuiliwa? Elizabeth, watu hawajui Bible. Their prayers are hindered. Kuna mahali Mungu amesema sisi maombi yetu inazuiliwa. Praise the Lord. Hiyo Malaki chapter 2 ukisoma verse, uanzie verse 10. Biblia inasema hivi. Juda ako kwa madhabahu na analia na anauliza Mungu hivi, kwa nini usikii maombi yangu? Kwa nini upokee sadaka zangu? Na Mungu anamwambia umejaza madhabahu na machozi na unaniuliza maswali kama hayo. Mungu anaanza kumjibu, ni kwa sababu umefanyia mke wako vibaya, mke wa ujana wako. Kwa nini niliwafanya mwili moja? Niliwafanya mwili moja ili nipate uzao mteule. I want godly offspring. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama ukijua hivyo hauna haja kujitetea. Unajua hii kelele mingi tunaweka kwa family ni kwa sababu tunataka kujitetea. Ni kwa sababu tumechoka na mambo mengi na tunataka kuonyesha kwamba hata sisi tunaweza kujitetea. But God is our defense. Mtu amenioa na harusi kwa madhabahu hii, sio ya kuchezea. Na bishop akamwambia hapa leo nimeacha wanawake wote. Si ndio walisema? Nachukua huyu mpaka kifo kitutengani. Leo anataka kuniua. Si mimi narudi kwa madhabahu. Namwambia hii tiles, si ulisikia vile ile jamaa alisema siku ile? Hii maua si ulisikia? Mpaka hii stand si ulisikia? Mbingu nipiganie. You need that knowledge. Wamama tukiweza kujijua sisi ni akina nani na tuweze kujitunza. Kuna mapepo ingine tunafukuza kwa kuvaa vizuri. Kweli rongo? Na kuna mapepo ingine tunakaribisha kwa kujiachilia. Ati mimi sasa nilifaulu, mimi sasa nilipata Bwana, hata kuoga siogi, hata nguo mzuri sivai, hata nywele sitengenezi. Mnaleta maleso mnafunga kama wenda wazimu, mnaleta vitambaa mnafunga kwa tumbo kama mko na shida. Kuna mzee mmoja pale kwa kaunti, nafikiri unamjua, anajipenda sana. Aliniambia, mam, siwezi ita bibi yangu town. Nitaona vile atakuja na afuta. Nilimnunulia suti na kitenge, atakuwa amevaa skati ya kitenge na ya suti juu na kofia ile ya uzi, na amefunga jamba kwa tumbo. Mimi tunamalizana, hata siambii mtu huyu ni nani. Ningependa sana kumuita town nimnunulie jeeps, lakini vile atajitokeza, hebu jitokeze, jionyeshe mbele ya watu na mzee wako. Mzee wako anaweza kukutoa out. Stocking, leso, kuna hizi wigs. Mimi kwa kanisa yangu Elizabeth nazitoanga hivi, nazitupa kwa choo. Kwa sababu mama amenunua wigi hapo Ogembo Market ile ya 100. Hajui kama inachanuliwa, inawekwa mafuta. Ameihangi kwa msumari. Sasa hivi najua umepiga simu, mgeni amefika, anaoga tu, anaenda anaichukua, anavaa, anakuja kama wild animal. Anajitokelezea hapa kama wild animal.
Mwingine tu anachukua leso chafu. Mwingine tu yani amejiachilia. Young mothers wenye mko hapa, hata mnanyonyesha mtoto matiti tu kwa kanisa, hata mfuniki, hata unasahau, unakumbuka vile ya kununua unga, mtoto akishiba hata ufungi kifua. Ni hivyo. Alafu tutake amani nyumbani. Types of wives. Boxing wives in public. Sasa hapa utajijazia wewe ni boxing wife. Ati ukiona sijui nini nini unataka kupigana. Na unachopigania, wamama wacha niwaambie, sometimes tunapigana ati mzee sijui anaongea na nani, sijui mzee amefanya nini. Ukijua wakati anybody anachukua bwana yako ni vitu gani anamfanyianga, utaacha kelele kwa soko. Utakuja tu upigane vita vya kiroho. Mimi nimeenda Tanzania, Dar es Salaam, Pastor Elizabeth. I have preached in Dar es Salaam. Nikapata wale maseriseri, wale watu kama Wahindi Wahindi. Mungu alimuokoa akakuwa pastor. Akaniambia mimi nilikuwa napea wamama love, ile dawa ya kukamata wazee. Na ingine nafunga masikio. Na ingine angechukua njugu hapa apatie. Mimi ndio nataka mzee wangu asinini. Yaani nataka kukamata mzee wa mtu. Hiyo njugu niimeze, niende kwa choo, niitafute, niisiage, niweke ule mzee kwa chakula, nitamke nikisema, wewe Mogaka, ukipata pesa usinisahau, usikule unisahau. Sasa kama mzee wako amekula njugu unapigana, unafikiri utaweza? Praise the Lord. Boxing wives. Hiyo ujinga tutaacha. Number 2, tuko na headmaster wife. Headmaster. Headmaster huyu ni ule mtu ako na pesa kuliko mzee. So analeta shida tu kwa sababu ameshinda mzee pesa. Wacha ni kuadvise my sister, kama uko na pesa kuliko mzee, make that man aheshimike. Kama ni kufanya payment, mpatie alipe, asiwe ule wa kuwest, we mpatie alipe. Wacha kumwambia naweza kurenti nyumba yangu nikae, naweza somesha watoto wangu. Hapo unaharibu nyumba yako. Bwana asifiwe. Number 3, tuko na police. Police wife. Police wife huyu ana inspect simu ya mzee. Ukitaka kuishi maisha marefu, achana na simu ya mzee. Bwana asifiwe. Simu ya mzee, kuna wazee wana vituko. Utapata ujumbe moja na itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukutana na message ukikumbuka na hataki kuulizwa maswali. Don't inspect. Okay, unaweza kuinspect for the purpose of intercession, lakini not for the purpose of, yeah, no. Kuna mama anaitwa yule mpokeaji wa simu. Yaani ako na on call. Mimi pale kwangu nimeolewa, kuna my sister, yaani ako kwa simu. Bana, mpaka mfanyikazi wake aliniambia mpaka hata alama tu. Na by the way aligonjeka masikio. Yaani kwa simu, na ako na simu mbili. Mimi hata nashindwa kutembea na simu mbili. Unamsikia tu hata kwa shamba kama sasa hivi tunapalilia njugu, utamwona ameweka simu ya sekiri, amekimbia. Anaizongea na simu 1 hour. Hii inakuja, hii inakuja. No. Kuna dictionary wife. Huyu ni yule anasikiliza kwao kuliko kwake. Yaani the husband hawezi kukwambia mpaka mama yake aseme ama baba yake aseme. Baba hajasema, mama hajasema. Biblia inatuambia katika Genesis 2:24, for that reason a man shall leave his mother and father and cling to his wife. Mnaelewa kucling ni kufanya nini? Ni kama makaratasi mbili umeweka glue, unaweza separate. Sisi tulitoka kwetu Tusianze tena kukua, okay, parents can advise us. But now that we have a home, wacha tufanye vitu zetu kama mke na mume. Ukileta third party, hiyo ndoa itakuwa na chaos. Kuna watu hapa tuko na shida kwa sababu unasikiliza baba yako more than your husband. Kwanza unamthreaten. Tena ukitoka kwa familia iko better than the home of a husband. Hiyo ndoa itakuwa na shida. Ndio unaona vijana wanasema sitaki kuoa msichana kutoka kwa familia very prominent. Yes. I had a member of the church. Kwanza aliolewa huko kwako Bogirango. Hii family watu ni matajiri, ni madaktari, sijui nini nini nini. Na huyu kijana mwenye ameoa huyu msichana ndio ameponyoka kwa hiyo family, amekuwa mwalimu wa high school. Ndio anajaribu kutengeneza choo. Si unajua choo? Choo si choo. Kuna hiyo choo ya magogo na kuna choo. Nyumba bado haijabadilishwa. Wazazi walipoona hivyo, walipoenda waliniambia, Agatha, noene choo teyo. Nikawaambia hata nyinyi hamkuwa nayo. Give these children time. Lakini walidharau yule kijana. Yaani hata ajaribu his best. Alisema ulienda mahali pa umaskini. Msichana vile aliandikwa kazi na kijana amemuoa kama ako first year university. So the parents are bitter. Oh, mwana tu ilete skuru gose no mukungu. But huyu mwanamume amemsomesha, amemaliza campus, amepata kazi Nduru, amejenga nyumba. Lakini ile madharau hata huyu mwanaume alichoka. Hiyo marriage nikiongea hivi haiko. Unaitwa dictionary wife. Kuna party wife. Huyu sasa ni yule anapenda raha. Ananunua vitu. Ulisikia hii mama alituambia? Anaenda sokoni hakupanga kununua nguo, ananunua nguo. Akipata mandazi na mkate ananunua. Yaani anapenda raha. Mimi nimeona mama, you know we must go with a budget. Unanunua nguo yenye uhitaji. I have a relative mwenye kila siku ako kwa supermarket. Na ni nini ananunua? Ice cream, cake, chips. Hii kila siku. Uliza mwenzako ni wewe, hautakuwa tajiri. Ukikuwa mama mpenda party. Unajua mpaka hii ndio unaambiwa wamama wameingia katika madeni. Chama kinakutafuta na umetoroka kwako. Hautakuwa settled. Hiyo kitu unanunua, do you need it? Hiyo viatu, unajua kuna watu mko hapa, viatu mko nazo, mkipeleka soko mtaanza business. Viatu yako peke yake. Kwa sababu unanunua leo, unanunua kesho, and you don't need those shoes. Na una shamba, una plot. You have no investment, but you have suits, you have vibeti, vibeti wa mama na vibeti. Mpaka watu walisema ukitaka biashara mzuri uza vitu ya wamama. Unajua mzee hata socks usipoangalia atavaa mpaka imetoboka. They don't impulse buy. Number 7, pampered wives. Pampered wives hawa ni wale daddy's girl, delicate, lazy, wavivu, young mothers. Mimi kwa kanisa yangu wale wamama wananikula akili ni wamama wachanga. 1 year to 10 years wanasumbua. Bado bagi iko kwa mlango, they can go anytime. Hawa ni wale wavivu, wametengeneza makucha na hawana pesa. Unajua ukitengeneza makucha kuwa na pesa ya kuandika mtu wa kukuoshea vyombo. Si ni ukweli? Ile makucha si ukiosha nguo ina, mimi nilijaribu kuweka, nikimaliza kuosha moja imetoka. Si ni ukweli? Anaamuka saa 2. Mzee ameenda kazi, hajakunywa chai. Nani anasikia raha mzee aende bila kukula kitu yake? Amusikii vizuri. Huyu sasa ni yule alipembelezwa. Anaongea ni kama sio Mkisii, na ni Mkisii wa hapa tu Nyamajipo Machoge. Bwana asifiwe. And we must tell our girls they should not be lazy. Hata akioga hawezi osha. Kuna msichana alikuwa ananiambia ati mimi naoshanga panti zangu nikioga na baika naziweka mpaka zifike kama, nikamwambia don't tell me. Unafua panti kama nguo.
Ati akuje kuisoak na jiki, ati nilikuwa naogea nikapata nikamwambia huo ni uchafu wa hali ya juu. Panti kabla uoge ndio unaosha, si ni ukweli? Unaanika. Hata anaweza patia, hawa ndio wale wanapatia house girl wawaoshe. Ati unaona hizo panti zangu ziko kwa bathroom, unioshe. Na mtoto, unajua kuna wale hawawezi osha, anaacha kazi. Ndio yule ataandiki kitanda. Ati house girl anitandikie kitanda. Wangapi mko na house girl hapa? Kwa jina la Yesu. House girl anawatandikia. Hapa ni kwa kanisa, msijaribu kusema uongo. House girl hata hafai kumobu bedroom yako. Hiyo ni madhabahu, tutafika hapo. Bedroom ni madhabahu. Wewe panguza bedroom yako, tandika kitanda yako, maybe akuoshe sheets, lakini sio nini. Hata sometimes anapata vitu zingine hapo kwa kitanda, ndiye anakudharau. Delicate girls. Kuna mwenye tunaita dustbin girl, dustbin woman. Huyu sasa ni untidy. The home is tidy and kept. Kelele zenye tuko nazo, na sijui inakuaje, unapata mama mchafu anakutana na mzee msafi. Nimekutana na mzee mmoja ananiambia, madam, mimi ninakuja napata shiti imetandikwa mwezi mzima, ninaitoa, maana mama hata oni ni chafu, ndio tununue sheets za white. Unajua ukinunua ya black utajua lini imechafuka. Anatoa, anarudi kwa basket, mpaka sheets zinaisha, mpaka analalia mattress. Na mama ajali. Mtu nimewahi enda kwa kamama kadogo hivi hata akajazaa mtoto. Yaani nikaenda kupeleka kando hivi, mimi nitakuchapa. Mimi wale wangu wa kanisa sometimes I pity them. Unapata mama hata young mothers wako na watoto wadogo. Unajua mimi nikizaa watoto wangu hakukuwa na pampers. Wa mwisho ndio nimelelea pampers kidogo. Na nilikuwa namvalisha nikienda safari ama kanisani. Lakini yeye biraka na vina aliko kineria bana. Ama unanunua zile panty light. Hata anakojoa inakauka unavalisha tena. Sasa nilikuwa ninabeba bagi kubwa. Nimeweka nguo mingi ya mtoto, baby show na maleso. Bwana asifiwe. Mtoto anaweza akobacha, si ana belt. Unamchange. Mtoto anaweza arisha mpaka mavi itokelezee hapa. Itabidi ama wenu ni wangu tu walikuwa wanapupu. Mtoto hajawahi pupu mpaka pupu itokelezee huko juu, yani hiyo unashindwa, itabidi umuoshe. Unajua young mothers wa siku hizi, Mama Elizabeth, wanavalisha mtoto pampers, socks, bas, hakuna hata leso, katoto kanabebwa hivi. Ana hata bag, hata hii ni bagi kubwa hii. Hii wako na kale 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 kama pasi. Sasa mimi namuuliza ati ameweka pamba moja hapo ndani. Mimi nikupate kwa kanisa yangu. Ukikuwa na mtoto unakuwa na bag, hii ndio wako nayo. Mtoto si kama wewe, uchafu. Mtoto unabeba bagi kubwa. In church, me I grew in a time tunaenda mtu anaacha mtoto, sijui hataki kubeba mtoto kanisani, na hiyo inaleta shida. Mimi nilikuwa nabeba kikapu kubwa, nimeweka thermos na kauji, nimebeba vikombe napkin hapo ndani na vitambaa kama 3 4, kwa sababu nikikuja kanisani mtoto anayesalala na nataka kuomba. Mimi natandika, mtoto akilala natandika kitambaa moja, leso, naweka baby show, naweka mtoto wangu na jaketi yake, analala. Kuna siku tunaomba Mama Elizabeth na vitoto, unajua katoto kakianza kulia na kengine kanaanza kulia. So vina we. Tulikuwa tunaomba na watoto hivi. I have my girl, she's in form 4 now. Unajua ile karatasi ya maji pia ilikuwa sio kama Pampers, inapitisha masusu. Unasikia masusu huko chini ni kama ni wewe umesusu, lakini tuko kwa jina la Yesu. Shetani lazima Mungu atuinue. Lazima Mungu utuinue. Unafunga tena, lazima Mungu atuinue, lazima Mungu atutendee mema. Nataka kusema nini? Watoto sio kizuizi na lazima tukue wasafi.
Kuna mama mwingine anaitwa Facebook internet, watu wa internet. Hawa pia ni young mothers. Mpaka mboga zinaungua ana chat. Ako TikTok. Ukienda kwa hiyo nyumba unafikiri wako wawili, kumbe ni mtu mmoja. Ako wapi? TikTok. Anajipiga selfie. Mtoto anaanguka kwa kitanda hata asikii. Anaweka TikTok selfie. Huyo ni mwanamke wa mtu, imagine. Kuna mmoja alikuwa anapiga pasi. Sijui akaona message imekuja. Si alikuwa anapiga pasi amekaa kwa kitanda na katoto kadogo. Unajua alichukua ile pasi akaekelea tumbo ya mtoto. Ashindwe shetani. Na akachoma mtoto. Mzee aliniambia naenda kuanza na yeye. Kabla nipeleke mtoto hospitali, yeye ndio naanzia. Hiyo family itakuwa na amani. Internet, mwanamke uko kwa internet mpaka unasahau. Mwanamke hapa tunajijazia. Unajua tukirudi utaniambia wewe uko na ngapi? How many types of women are you? Unappreciated. Kuna wamama hawajawahi kuwa appreciated. Hawa wanakaa nyumbani, wanafanya kila kitu, hakuna mtu anawaona, wananyanyaswa tu. Yaani wamejaribu kuwa wamama wazuri. Mama wa mwisho tunaangalia kwa sahihi ni mama anaogopa Mungu, anapenda jamii yake, anatualia jamii yake, ameguard the home physically and spiritually. Bwana asifiwe. So tunaenda break. Tukirudi kila mtu ataniambia yeye ako type gani, na Mungu anaenda kutusaidia. Kwa sababu ukiwa mwanamke boxer, mwanamke headmaster, mwanamke police, mwanamke anapokea simu mpaka masikio yamekuwa mgonjwa, unataka mzaa kupeleka hospitali. Mungu atusaidie. Si Mungu awabariki.
Amen. Tupigie mgeni wetu makofi mazuri. Naamini mumetoa kitu hapo. You are a dustbin wife,